Mtazamaji, tusalie hapo kwa mifugo ambapo wafugaji katika kaunti ya West Pokot wamepata sababu ya kutabasamu baada ya mifugo wao kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa petis des peste. Kulingana na msimamizi wa afya kwa wanyama Daktari James Meririsia, ugonjwa huo uliripotiwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2007. Zaidi ya mifugo 80,000 walipokea chanjo hiyo iliyofanyika katika kijiji cha Dungudungu. Haya yote ni katika juhudi za kuondoa magonjwa yanayoathiri wanyama.
Our very high target ni kwamba wanyama ya West Pokot County, tunapoongea hivi, I hope mwenzetu wa Turkana, Elgeyo Marakwet, Trans Nzoia na Uganda wale wana border sisi pia wadili na wanyama yao. Nafanya hivi ili tuweze kupata wanyama wazuri. Pata wanyama wazuri, utapata nyama nzuri na maziwa nzuri, na bei ya ng'ombe itaenda juu sana na kondoo na mbuzi. We envisage tukiendelea na hii program tutakuwa na area ambayo inaitwa disease free zone.
Ulifika kwa kaunti yetu mwaka 2097. Sasa ni ugonjwa ambayo imekaa, ile tunaita sasa imekuwa endemic, haiendi tena. Kwa hivyo njia moja vile nisema tu ya kumaliza hii ni kuzuia. Kwa hivyo kuna kweli reported cases hapa na pale, na ndio tukasema tunafanya ile chanjo na resistance ya immunity ya hii kitu ni miaka 3 mpaka miaka 4. Kwa hivyo unaona kwamba tukiendelea na bora tu miaka ni long term 3 years kwenda mpaka miaka 4.
Sahizi tunapoongea namna hii ni wakati wa njaa ambao tunaanza kuona kwamba wanyama ng'ombe wameanza kuhama. Leo tulipoanza hatujaona ng'ombe yote kwa sababu wamehama mbali sana kutafuta malisho. Hiyo ni ishara kwamba njaa inaanza. So ningependa pia kupeana ujumbe kwa wale wote wanahusika, serikali kuu na wale wahisani wote wajue kwamba tujiandae, kwa sababu inaonekana kwamba mambo hatakuwa mazuri kwa hali ya chakula. Kaunti imeweza kujiandaa vilivyo. Pia tumeweza kuwa na emergency kit yetu ambayo mnasikia mkisema kwamba kaunti tumeanza kununua ile reserve maize.